Kubainika, inabainika kwamba walikuwa kwenye mahusiano. Anayehukumiwa ni yule mvulana. Kwa nini aliingia kwenye mahusiano na mwanafunzi? Inaandikiwa kwamba yeye amebaka. Umenielewa? Kibao kinageukia kwa wa kiume, lakini wote kwa pamoja wanatakiwa waende wapi? Jela. Hasa hawa pia wanaopata ujauzito, anayepata ujauzito na aliyempatia, wote kwa pamoja waende wapi? Jela.
Eliza, inafaa sana kuonekana kama hakimu kwa aina fulani ya mahakama.
Mhm.
Umesema huyu ameshawishika, ameshawishika, lakini kumbuka huyu mmoja hajashawishika, lakini yule aliyeshawishika anaamua kutumia njia mbadala, mabavu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini wana mahusiano, hawa watu wana mahusiano, subiri kidogo, hawa watu wana mahusiano, lakini mmoja ya mahusiano huenda mmoja hakuridhia ile jambo, lakini wana mahusiano yao, hakuridhia huyo jambo, lakini wewe kwa sababu umeshawishika, labda huenda kiu na nini na nini, ukaamua kutumia mabavu ukamfanyia vile, alafu namba kwa sababu mlikuwa unavuta rekodi ya nyuma, hawa wana mahusiano, waende wote pamoja, lakini mmoja hakushawishika.
Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mhm. Iko hivi, kama wewe ni mwanafunzi, kwa nini uingie kwenye mahusiano? Kama wewe ni mwanafunzi, alafu nakuta tukio la ubakaji limefanyika wapi? Labda kwenye chumba cha kijana. We binti ambaye unalalamika umebakwa, unaenda kufanya nini kwenye chumba cha kijana?
Si discussion group ile wanakwenda wanajiandaa na pepa ya form 2 au pepa ya form 4.
Kwa hiyo kuna vitu vinapaswa kuangaliwa, yaani uangalie na mazingira pia. Iko hivi, uangalie na mazingira ambayo tukio limefanyika, kwamba wewe ulikuwa labda umeaga nyumbani unaenda shuleni, kule vichakani ulienda kufanya nini? Kule kwa yule kijana ulienda kufanya nini?
Sheria kama hii pia inakwenda katika muktadha wa tofauti pia. Hata ukiangalia katika sheria ya ndoa pia inazungumza vivyo hivyo kwamba pasiwepo na ushawishi kutoka sehemu fulani.
Mm, mm, mm,
Unaelewa eh? Kwamba tunazungumzia mwanafunzi chini ya miaka 18 asiolewe.
mm.
Huyu tayari yupo katika sheria kwamba ni mwanafunzi na hatakiwi kuolewa.
Kuolewa. Mm,
Lakini je, kama tunazungumza mzazi na muoaji na mwanafunzi mwenyewe wakakubaliana kwamba bwana, sisi tunamuozesha binti yetu huyu pasi na kuwa na shaka yoyote, hawa wanakuja kubanwa katika kifungu cha sheria kwamba huyu bado anahitajika kuendelea kusoma na apate elimu kwa mujibu wa sheria.
mm, mm, mm. Mwanafunzi wa sheria.
Na ndio maana ukija kuangalia tunatakiwa kuweza kufanya marekebisho katika sheria yetu ya ndoa.
Mm, mhm. Kweli hasa mwaka 1997.
Mwanafunzi mtu anayetakiwa kuolewa anatakiwa kuolewa na umri gani na sheria pia iko vipi?
Mhm, mhm,
Hicho ndio sehemu ambako tunakinzana sana, sheria ya ndoa na sheria ya elimu pia iko vipi?
mhm.
Inatakiwa tuweze kurekebisha hapo. Kikubwa ambacho nakizungumza pia Eliza kiko sawa, kwamba je, watu hawa ambao tutakuja kuwazungumzia leo hii, huyu kasema kabaka, lakini hawa watu wawili walikubaliana wakashiriki tendo.
Kuna vitu kweli. Mm, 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 mhm. Ehe. Na pale inapokuja kubainika, wazazi wa upande mwingine wanalalamika kwamba huyu amembaka huyu, na ukiangalia mazingira ya kitendo kilichofanyika ni mazingira ambayo yule mwanadada unajiuliza alienda kufanya nini kule?
Tutarejea na mjadala huo bwana.